Yes, ni Alhamis leo hii ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa Shamba Digital. Mimi ni Ayub Stanley Nyondo, unaweza ukaniita Nyox TZ. Leo hii mimi nimefunga safari mpaka hapa katika uwanja wa Mlandege mkoani Iringa. Kwa nini? Kwa sababu leo hii soka liko hapa Mlandege. Kubwa zaidi tunaenda kushuhudia fainali sambamba na mchezo wa kumpata mshindi wa tatu katika ligi daraja la nne ama ligi ya wilaya mkoani Iringa, na niko na mjumbe kutoka katika mashindano haya ambaye yeye anatambulika kama Ali Ismail Kivia, ambaye yeye mimi natamani atujuze tu kwa uchache kwanza timu ambazo zinaenda kukutana leo ni zipi, lakini safari pia kwa ufupi toka michuano hii imeanza mambo yalikuwa vipi? E bana Kivia, uko vizuri?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Mambo ganaruya?
Ah, mambo yanaenda fresh kama unavyoona. Nashukuru Mwenyezi Mungu, wote tumeamka salama siku ya leo.
Sawa, na kubwa zaidi watu wangependa kufahamu kuelekea kuhitimishwa leo hii kwa ligi ya daraja la nne ama ligi ya wilaya mkoani Iringa. Safari kwa ufupi, mambo yalianzaje, yalianza lini mpaka kufika leo hii?
Ni takriban tuna miezi 2 toka tumeanza ligi yetu, na tulianza tarehe 2 mwezi wa 6 mpaka leo tarehe 14 mwezi wa 8, ni takriban miezi 2 ya ligi daraja la nne ngazi ya wilaya. Na niseme ni msimu wa kwanza tunaufanya kwa kuunganisha halmashauri zote mbili, namaanisha manispaa ya Iringa pamoja na Iringa vijijini. Tunafahamu zamani Iringa vijijini walikuwa na ligi yao, lakini pia manispaa walikuwa na ligi yao ambayo ilikuwa inatambulika kama Ngajilo Municipal League, lakini sasa hivi tumeungana, tumekuwa sehemu moja, imekuwa chama kimoja inaitwa IDFA. Kwa hiyo ndo msimu wa kwanza tunafanya ligi hii ambapo tumecheza wilaya Iringa vijijini pamoja na wilaya ya Iringa mjini, na tulikuwa tuna jumla ya timu 20 ambazo zilicheza katika mfumo wa makundi. Tulikuwa tuna makundi manne ambapo kila kundi lilikuwa lina timu tano. Kwa hiyo ukiangalia timu tano kwa makundi manne takriban michezo 57 mpaka siku ya leo. Kwa hiyo ndio maana nikasema takriban ni miezi 2. Kwa hiyo tulianza tarehe 2 mwezi wa 6 na leo tarehe 14 mwezi wa 8 ndio tunahitimisha mchezo wa mshindi wa tatu pamoja na mechi ya fainali.
Sawa, kama ambavyo umemsikia Ali Ismail Kivia akizungumza kuelekea kuhitimishwa kwa mechi ya mshindi wa tatu pamoja na mchezo wa fainali. Kubwa zaidi ni katika ligi daraja la nne ama ligi ya wilaya mkoani Iringa, na nikufahamishe tu mshindi wa tatu mchezo utakuwa ni baina ya Mtwivila United kutoka eneo la Mtwivila hapa hapa mkoani Iringa, ambao wao wanakutana na BBC Foundation. Hawa ni kutoka Mwangata, mchezo ambao unakwenda kuanza muda mchache ujao, lakini majira ya saa 10 baadaye mchezo wa fainali utawakutanisha Kibena kutoka Ifunda. Hawa wanaenda kukipiga dhidi ya Real moja moja kutoka hapa hapa mkoani Iringa. Mambo yatakuwaje? Tutakwenda kushuhudia hapa, ingawa kubwa zaidi sasa hivi ni kwamba mshindi wa mchezo wa mshindi wa tatu sambamba na wanafainali wote wawili wanapanda moja kwa moja kunako ligi ya mkoa. Hili likoje Kivia?
Kama ulivyosema kutakuwa kuna mchezo wa mshindi wa tatu, lakini pia mchezo wa fainali, na leo tunategemea kwamba timu tatu zitapanda ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa, ambapo chama cha mkoa watatangaza itaanza siku gani. Kwa hiyo leo sisi tunahitimisha, atakayekuwa bingwa atapanda ligi daraja la tatu, atakayekuwa mshindi wa pili na mshindi wa tatu pia watapanda ligi daraja la tatu. Lakini pia tuna zawadi ambazo tumeziandaa. Kwa hiyo mshindi leo atapata kombe ambalo ataondoka nalo, itakuwa kama ni sehemu pia ya kumbukumbu. Naam.
Sawa, na mshindi anapata kikombe, hakuna maokoto kidogo?
Tumepambana kutafuta wadhamini, lakini kama nilivyosema ndo msimu wetu wa kwanza. Unajua siku zote unavyoanza kitu mwanzoni kupata wadau sio rahisi. Zamani ilikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa ligi ya manispaa, ilikuwa sehemu moja. Kwa hiyo huu ndo msimu wetu wa kwanza, kwa hiyo bado hatujapata wadau, lakini tulishawapata, lakini wenyewe wameonyesha nia baada ya msimu unaofuata. Kwa hiyo msimu unaofuata unaweza ukawa mzuri zaidi.
88.5 Shamba FM.